Hiyo attitude yako ulio nayo hiyo ambayo haijakusaidia miaka na miaka, ambayo haijakupa hatua yoyote ya kimaisha, usipokubali kuiacha, ukachukua nia ya Kristo, ukachukua moyo wa Mungu, hutafanikiwa. Utaendelea kuteseka, utaendelea kuwa mfungwa, utaendelea kuwa mtumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ndio maana ya hili neno, mbegu isipoanguka kufa. Kwa lazima tufe, lazima tufe. Ndio hatua ambao tunazotaka. Ndio maana kwa Mungu huwezi kuja na tabia zako, huwezi kuja na ukali wako, huwezi kuja na ujuaji wako, halafu ukamwona Mungu kwenye maisha yako. Never. Huwezi kuja na uchoyo wako, huwezi kuja na ubanizi wako. Yaani wewe uko, yani injili inapita, yani huna habari. Unaona kama inawahusu wengine, wewe haikuhusu. Usipokubali kuachilia maisha yako ya zamani, hutafanikiwa. Hutafanikiwa. Sasa katika dunia hii, wewe hapo ulipo, kuna watu wawili ndani yako. Baada ya kuokolewa kuna watu wawili ndani yako. Kuna mtu wa zamani. Kuna mtu wa zamani ambaye ni mbinafsi, ni mwenye kiburi, ni mwenye matakwa yake, ni mwenye tamaa zake, yumo ndani yako. Kwa hiyo mpaka afe huyo mtu wa zamani. Akisha kufa mtu wa zamani, aote mwingine ambaye anatokana na mbegu ambayo haijaharibika, damu ya Yesu, wokovu, Ukristo. Hii ni muhimu sana kuelewa. Hii ni muhimu sana kuelewa. Usipokubali kuacha mila zako, usipokubali kuacha mambo ambayo mmejiaminisha pale nyumbani kwenu na ukoo wenu, haitatokea. Kwa hiyo ndio maana lazima mtu apite hii process. Tunakufa, tunaoza. Halafu tukishaoza, mbegu ile yenye baraka, mbegu ile inayotembea kwenye nuru ya Kristo ndiyo inaanza kuzaa, utaanza kuona matunda. Bwana Yesu asifiwe sana.